Valentine,
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu amekutendea nini na ungependa kumshukuru Mungu kwa hilo?
Namshukuru Mungu na namshuhudia pia kwa kutenda maajabu ya uponyaji juu ya mama yangu. Nakumbuka mama yangu nilivyokuwa nakuja naye, hata kusimama alikuwa hawezi, ni mpaka nimkalishe kwenye kiti hapa mbele. Lakini nilivyokuja naye mara ya mwisho hapa, nabii alimpa mafuta akajipaka mikononi na kila mahali, akampa na maji mengine na chumvi ya kuogea. Hii wiki nilienda kumsalimia mama, kumwangalia anaendeleaje. Kwa kweli hali niliyoona nilifurahi sana, maana mama alikuwa hawezi kuvaa nguo mwenyewe, nikamkuta anavaa nguo mwenyewe. Alikuwa akienda kujisaidia hawezi kunyanyuka mpaka akanyanyuliwa hapo. Sasa hivi anaweza kunyanyuka mwenyewe. Na mpaka na kilichonifurahisha zaidi
Subiri, hayo sio kelele. Kama kuna mtu anaweza kupiga hata mluzi, piga mluzi. Tunamtumikia Mungu mwenye muujiza na ishara. Kama anaweza kumuondoa mtu aliyefungiwa sasa ni mzima, lazima ushangilie Bwana. Yes. My Jesus.
na kilichonifurahisha zaidi
Hebu subiri, subiri. Kuna wengine hawajui hata kupiga mluzi. Huko mbinguni kuna vinubi, kuna kila kitu. Kama huna hata mluzi, piga. Unachotaka tu sauti fulani itoke kwako kwamba kuna shangwe sehemu fulani. Hallelujah. Jesus. Yes. Hallelujah. Unasema kwa sasa mama Mungu ametenda maajabu kwake.
na anaweza kutembea umbali kidogo. Na pia alichonifurahisha zaidi nilivyoenda kunionyesha kwamba Mungu alimfungua, aliweka nyumba ya twist akacheza kidogo. Ndio hapo nilifurahi kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Mama akaweka na mziki wa twist akacheza kidogo. Mtu ambaye alikuwa hajiwezi.
Akacheza kidogo.
Labda hebu iambie ulimwengu, mama kabla ya kucheza twist, wakati hali yake ilikuwa ni mbaya na umwa, hebu tuelezee hali ya mama ilikuwaje? Ugonjwa ulikuwa unamtesa na mapito yake yalikuwaje?
Hali ya mama ilikuwa ni mbaya sana, kwa maana alilazwa hospitalini akawa hajielewi, wala hawezi kuinuka wala kula wala kufanyaje, ni mpaka alishwe, wala hawezi kuamka hapo kitandani. Madokta wakapima ugonjwa hauonekani, mpaka sasa wakatuonea huruma, wakasema hii gharama mnaendelea kumaliza tu na ugonjwa hauonekani, hebu nendeni mkaangalie upande mwingine. Ndio nikaja huku kanisani nikachukua maji na chumvi, na nabii akaniambia atapona, atatoka hospitali. Nilipopeleka yale maji kule hospitalini, kwanza nilifika Moshi saa 1 usiku na hairuhusiwi kuingia hospitalini, lakini nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, kwa kuwa nimekuja na upako na maji na chumvi, naomba uniingize mpaka kwenye ile hospitali.
Ndio, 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 ndio.
Nilipofika tu getini nikamwambia mlinzi, nimetoka mbali sana na kitu ambacho napelekea mama. Akaniruhusu nikapita, nikaenda nikamlambisha mama chumvi, nikamnywesha na maji, alafu nikamwombea nikaondoka. Baada ya siku 3 mama akawa na nafuu, akaweza kuamka na tukapewa ruhusa. Ndio tulipopewa.
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Calvary. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Calvary. Biblia inasema kwa kupigwa Jesus. Kuna mtu hajanielewa?
Amen. Amen.
Kwa kupigwa kwake Yesu mtu mmoja akapokea uponyaji.
Amen.
Kwa kupigwa kwake Yesu mama yake huyu amepokea uponyaji.
Amen.
Tura, nasikia tura kwa Yesu. Jesus. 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 Jesus.
Amen.
Jesus.
Amen.
Kama kuna mtu unaguswa kwamba kuja kwake Yesu, kupigwa msalabani, biashara yako imeponywa, kazi yako imeponywa, afya yako imeponywa, hali yako imeponywa, ndoa yako imeponywa.
Amen. Deni langu.
Kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Kuna mtu ungependa kumpa ushauri labda kuhusu mama sasa ameponywa na unasema mamako amekuwa mzima? Hebu kuna mtu mmoja anakufuatilia, huenda naye anaguswa.
Napenda kuwapa watu wote ushauri ambao wanafuatilia madhabahu ya moto ulao, wawe na imani timilifu na wamwamini Mungu katika kiwango kikubwa. Naamini watapokea na watapokea uponyaji wao.
Huyu binti aliyesema ndio, naomba aje. Naomba uje mtoto wangu. Njoo, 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 njoo. Njoo nakupa maji ya upako. Nahitaji mtu ambaye anaweza akafanya. Na wewe njoo, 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 njoo.
Amen.
Na nahitaji vichaa wa Yesu siku ya leo ambao wanaweza wakapiga kelele, wakapaza sauti siku ya leo.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
My Jesus. Woo.
Amen.
Kijana wangu, Mungu akubariki.
Na pia nilikuwa namuomba Mungu, kuna rafiki zangu nilikuwa namuomba Mungu muda mrefu niweze kuwaleta hapa nao wapate uponyaji. Naamini Mungu jana amenisaidia, nimeweza kuwasiliana nao na leo hii wamefika.
Wamefika.
Nilikuwa naomba wasimame.
Kwanza tuambie unatokea wapi?
Nilikuwa naomba wasimame ili
Wewe unatokea wapi? Unatokea wapi?
natokea Kibosho.
Kwa hiyo umetokea Moshi. Na muujiza huu ni wa Moshi.
Nimetokea Moshi. Ndio.
Na hao uliowaleta pia umewatoa Moshi.
Nimewatoa Moshi wote, ni marafiki zangu.
My Lord, my God. Kuna neema ya Mungu inaonekana Moshi.
Amen.
Kuna neema ya Mungu inaonekana Moshi. Naomba wasimame hao marafiki wako wapi? Ninaguswa jambo. Ninaguswa jambo.
Amen.
Ninaguswa jambo.
Amen.
Kuna jambo linatokea siku ya leo.
Amen.
Kuna jambo linatokea siku ya leo. Nyinyi pia ni marafiki zangu. Na leo najua Mungu atasema jambo kwa ajili yenu. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana.
Kuna wimbo moja nilikuwa nimemwahidi Mungu tangu jana wakati nikiwa safari ya kwenda Rombo kuvunja tena yale maagano. Maana ninachowashuhudia wale watesi wangu kule Rombo sasa hivi, tangu hii wiki wananunua mambuzi tu ya kuomba msamaha, ya kutambika mashetani yao, lakini jana nimeenda kufunga. Nimeenda kufunga tena hizo roho.
Wapigwe!
Jina la Yesu. Nimeenda kuzifunga kwa jina la Yesu.
Hamna mapatano kati ya giza na nuru.
Ndio.
Na nilivyofika Rombo jana usiku, nilifika baadhi ya wengine wakaniambia nasikia unampaka na mafuta na nini, nikawaambia, wakaniambia kwamba sasa hivi, nikawaambia sio kwamba na mafuta tu, nikawatolea ile Biblia yangu nikawaonyesha, nikawaambia ni katika Waebrania 12:29, ndio wanayenisaidia. Nikamwambia na Yeremia 23:29, nikamwambia tena hii nyundo nilionayo itavunja kila mawe yenu ya giza. Kwa jina la Yesu.
Naomba niimbe angalau hata sekunde moja tu ule wimbo ambao nilimwahidi Mungu tangu jana.
Kabla hujaimba, wewe umeweka waya sehemu gani ndugu yangu na kamera yako?
Amen.
Fuatilia kazi yako, usichanganyikiwe na furaha tulionayo. Acha sisi tufurahi, wewe piga kazi yako. Yaani mpaka wanamuuliza tunasikia siku hizi una mafuta. Ngoja nikwambie kuna watu watakuuliza viashiria vya Mungu unavyotumia. Sikia 10 mstari wa 27 anasemaje? Anasema nayo nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta, na mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Pigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Tumruhusu aimbe wimbo wake beti moja tu. Haleluya. Imba wimbo wako beti moja tu na
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naimba kwa jina la Yesu Kristo. Yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu.
Asikiaye maombi yetu,
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
ayajibuye maombi yetu.
Tunapoomba husikia, anajibu.
Asikia, anajibu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haya waimbaji, mchanganyie sasa. Mchanganyie wimbo waimbaji. Twende, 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 twende.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi. Tunapomuomba yeye anasikia, anajibu.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Tunapomuomba
Tunapoomba asikia maombi yetu.
tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
anasikia, tunapoomba
Tunapoomba asikia maombi yetu.
usikiaye maombi,
Ujibuye kwa moto.
Bwana
Bwana mwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto.
ujibuye kwa moto, Bwana
Bwana mwaminifu.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Rema Mwinchumu. Rema Mwinchumu.